Chief Kizenga, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Sherehe za ubingwa unazionaje kwa siku ya leo hapa Meja Jenerali Isamuhyo?
Kwanza tuko very happy kama unavyoona, wananchi wote tumeweza kufurahi na nadhani malengo ambayo tulikuwa tunatarajia ya 2026 yamekwenda kutimia kwa mara ya 5 mfululizo. Tumefurahi, tumeenjoy kwa sababu ukitazama kabisa msimu huu ulikuwa msimu mmoja mgumu, wachezaji wetu wanapaniwa sana, yani si nizungumzieje mpaka umetamatika. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumepitia kwenye mengi sana. Ila lingine ambalo limeweza kutuhuzunisha sana leo, ndio maana unaona kila ukituletea maiki bado tuna furaha iko nusu kwa nusu, ni kuhusu afya za wachezaji. Marefali, ninyi ndio watu ambao mlikuwa mlinde afya za wachezaji. Yule kijana kwa mara ya kwanza alianza na Max Nzengeli, tukapiga kelele pale, akajifanya hajatusikia. Mara ya tatu nzima, mara ya nne anakuja na mvunja Pacome Peodoh Zouzoua. Alafu yule inaonekana dhahiri shairi kabisa kwa za chini ambazo nimezipata, yale ni maagizo yake binafsi, sio taasisi. Taasisi kama JKT Tanzania haiwezi kulea wachezaji wahuni wahuni kama wale. Binafsi ningeona sawa kama ingekuwa nina uwezo, mimi hata mkataba wake ningeuvunja kama ningekuwa namiliki hii timu, kwa sababu ni mchezaji ambaye hata kichwani mwenyewe sidhani kama yuko sawa sawa. Katika mpira nyinyi wachezaji mtakuwa mlindane sawa, kwa sababu kunakuwa kuna mambo mengi sana. Kila mtu ana familia yake, kila mtu anafanya kazi kwa ajili, kuna watu wako nyuma yake waweze kumlindia mazingira ya familia yake, watu wapate kwenda kula, kusomesha wachezaji, kuchezesha wanafunzi wao. Yani mpaka sisi tuzungumze nini? Binafsi zoezi la Pacome kuumizwa limetuhuzunisha, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nadhani kabisa yuko na Bwana Itutu Muhimbili saizi. Nadhani jioni msemaji wetu ataenda kutugea feedback imekuwaje. Ila kwa upande wa pili tumefurahi sana, tumeenjoy, tumeona soka safi. Timu yetu imeweza kushinda goli 3 dhidi ya JKT Tanzania. Tumefurahi sana na tulitarajia mengi ndani ya pitch. Baada ya game kuisha kama hivi tumefurahi sana, na leo kombe letu lingine la 5 tumeweza kulipata. Pongezi ziende kwa wachezaji wetu, pongezi zingine pia ziende kwa benchi la ufundi pamoja na uongozi wetu wa chini ya Engineer Hersi. Nadhani sasa msimu umetamatika, huu ni muda wa kutafakari, kuanza kuangalia tumekosea wapi, tumepatia wapi, ili kuelekea msimu ujao tuweze kuwa happy.
Unasema msimu umetamatika, lakini katika ratiba za TFF pamoja na bodi ya ligi msimu bado hujakwisha. Bado kuna mchezo mmoja ambao ndio wa kufunga msimu, mchezo wa CRDB Federation Cup. Yupo mnyama, yupo Azam Football Club. Pengine machozi yataenda kufutwa pale Pemba.
Binafsi sisi kama mashabiki wa Yanga tushatangaza hilo, sio la kujificha. Sisi ni Friends of Azam. Tarehe 4 hiyo tumepanga kabisa, iwe isiwe, lazima tufanye kila linalowezekana. Lengo na mazumuni, sisi mashabiki wa Yanga wote tushaulizia bei ya boti kwenda Pemba ni kiasi gani cha pesa, tumeshajua gharama zake. Sisi mashabiki wa Yanga karibu 80% tutapanda boti kwa ajili ya kwenda kuisapoti Azam pale Pemba. Kwa hiyo nadhani hiyo mechi inaenda kutamatika tarehe 4 mwezi huu wa 7. Sisi tunakwenda kupambania kadri iwezekanavyo ili tuweze kupata ubingwa huu uende kwenye timu kama ya Azam, ili lengo na mazumuni sisi tuweze kuenjoy na kufurahi. Tunahakikisha Simba Sports Club msimu huu hawezi kuchukua kombe lolote ambalo linafahamika na FIFA wala CAF. Wamechukua lile kombe la Bonanza ambalo wamechukua pale Zanzibar la Muungano, linawatosha. Ila makombe ambayo wanapaswa, yani makombe ambayo yanajulikana na CAF na FIFA, wanatakiwa wapate watu ambao ni washindani. Mfano kama NBC Premier League ameweza kuchukua Yanga. Msimu ujao anakwenda kushiriki CAF Champions League. Nadhani hii inakuwa sisi ndo majiant wa kwanza kutoka Afrika hii Mashariki na Kati kwenda mara 5 mfululizo kwenye kuchukua na kuonyesha uwezo wetu bado tuko imara. Na Azam FC anakwenda kushiriki Federation Cup msimu ujao ama shirikisho. Ana deserve kuwa bingwa wa CRDB ili aweze kuwakilisha vizuri. Maana bingwa wa CRDB anakwenda kushiriki shirikisho na bingwa wa NBC anakwenda kushiriki CAF Champions League. Msimu hujatamatika, ila kwa sisi kwenye timu yetu msimu ushakuwa tayari umetamatika. Ila kwa kutoka sisi ni marafiki wa Azam FC, tutakwenda kumaliza msimu nao pale Gombani Pemba.
Ilikuwa ni rahisi ama ngumu kiasi gani Young Africans kutoa ubingwa kwa mara 5 mfululizo?
I say ilikuwa ngumu, ni ngumu mno. Huu msimu tulikuwa tumepaniwa sana. Kila mtu anaongea lake, Yanga mbovu, Yanga haina uwezo, Yanga sijui nini. Yanga hiyo mbovu ndio inaongoza ligi, Yanga hiyo mbovu ndio ina magoli mengi, Yanga hiyo mbovu ndio inatoa kila msimu, inatoa watu ambao wenye ubora wa aina yake. Ukiangalia mpaka sasa hivi Allan Okello anakwenda kuwa kiungo bora katika huu msimu. Ameingia dirisha dogo, ana uwezo wake ameuonyesha. Magoli 15 assist 7, si haba, ni uwezo mmoja mkubwa sana. Kwa hiyo ubingwa huu Kwa kweli tusiwafiche, ni ubingwa wa jasho na damu. Tumezalilika sana, tumesemwa sana, mpaka leo hii tuweza kuchukua NBC. I say alhamdulillah, Mwenyezi Mungu wewe ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Hakika leo umeweza kuamua sisi ni nani. Haya sasa sisi tushakuwa mabingwa, tafuteni lingine la kusema. Machampions ndio sisi, na nyinyi ambao wachambuzi maandazi endeleeni kuhangaika. Simu engineer sasa hivi atapokea. Endeleeni kuja na shida zenu, oh, mjomba kameza shoka, sijui shangazi kameza wembe, ili muweze kupewa hela. Sisi hatuna huo muda. Huo muda wa kuonga waandishi na wachambuzi ili muweze kutusifia, hatuna hizo mambo. Kuna watu mnasema ubingwa huu si kwa ajili ya mazingira kwenda kwenye uchaguzi, salamu ziwafikie. Engineer Hersi hana mpinzani Tanzania hii wala Afrika hii. Kama FIFA amemwamini, kama CAF amemwamini, sisi wana Yanga wai tusimwamini? Tunamwamini 100% na anakwenda kuwa rais tena katika msimu, yani msimu ujao tena, yani miula mingine minne kwa mara nyingine tunampa tena Engineer Hersi pamoja na makamu wake na wajumbe wao pia tutawasupport. Hawa walioanza hii safari ndio imalizie hii safari. Kwa binafsi tuko pamoja, all in all, Yanga Champions.
Isivyo bahati kwa Allan Okello, ameshindwa kutoa kiatu cha mfungaji bora, na kiatu hicho kilikuwa kinatazamwa sana kuelekea kwa watu wawili, sio Okello ama kwa Faisal Salum pale Azam Football Club, lakini wote wawili wameangukia pua. Mosi Nduwumwe kutokea Singida Black Stars ana magoli 17 mpaka hivi sasa, lakini ukimwangalia Faisal amesalia kuwa na magoli 15, Allan Okello magoli 14. Hivyo kiatu cha mfungaji bora kinaelekea pale Singida Black Stars kwa Mosi Nduwumwe. Kwa upande wako unaongeleaje kwa hiki ambacho kimetokea? Pengine mlikuwa mnamtizama sana Allan Okello.
Nimpongeze kwanza Mosi Nduwumwe. Ni mchezaji ambaye ameingia kwenye dirisha dogo na ameweza ku deserve na kujimachua, kujionyesha yeye ni mshambuliaji wa aina gani. Engineer Hersi, ombi linakuja kwako. Kijana ni mzuri na anastahili kuvaa jezi ya kijani na njano msimu ujao. Anatufaa huyu kijana. Na leo ameweza kutimiza magoli yake yapatayo 16, maana alikuwa na magoli 14.
17.
10, amepiga triki.
Trick leo.
Ana triki. Bwana, yule Hersi, tunakuomba baba tuletee huyu. Huyu nadhani anatufaa kwa kuelekea kwenye mashindano yetu ya kimataifa na ligi ya ndani pia. Kwa pongezi ziende kwa Singida Black Stars kwa kuwa na macho ya kuona wachezaji wazuri sana. Na sisi inapaswa tuanze kurudi kama zamani. Zamani tulikuwa tunakwenda Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda, ndio sehemu ambazo tulikuwa tunakwenda kuchukua wachezaji wetu na wanakuja hapa wana deserve, wanaonyesha uwezo wao, mambo yanakuwa sawa. Tumesahau sasa hivi kwenda kwenye hizi nchi za Afrika Mashariki na Kati. Muda umefika sasa, nadhani maji na mafuta yameweza kujitenga. Nadhani nimpongeze Mosi Nduwumwe kwa kuweza kuwa top scorer, nimpongeze Faisal Salum kwa kuweza kuwa mtu wa pili nyuma ya top scorer, na nimpongeze Allan Okello, ulipostahili ndio hapa na Mwenyezi Mungu alichokupangia ndio hiki. Kongole kwako.
Shukrani sana Chief Kizenga.
Asante sana.